Yesu anaongea, anasema hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa na ninao uweza wa kuutwaa tena. Sasa alishautoa siku ya kwanza, akakaa kaburini siku ya pili, akakaa kaburini siku ya tatu alfajiri na mapema, akautwaa tena na akaibuka nao, yuko hai milele. Hakuna mwingine mwenye uwezo huo. Mwanadamu uhai wake unachukuliwa na Mungu, na Mungu ndiye anayeamua kurudisha. Ila Yesu alisema mimi nina uwezo wa kuchukua mwenyewe, kutoa na kuutwaa mwenyewe. Hiyo ni kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu, mwana wa Mungu. Amekuja kwa sura ya mwanadamu, lakini yeye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ufufuo unathibitisha jambo hilo, kautwaa tena uhai. Ndio maana wanafunzi hawakuelewa, wakiangalia mapigo yote na misumari ile, alafu sema eti siku ya tatu afufuke. Kwanza siku ya tatu maana yake ilitakiwa uwaze vidonda vimepona sanga, na mwili si ndio ulitakiwa umeshaanza kuoza sasa, lakini anainuka ana makovu siku ya tatu, sio vidonda tena, misumari ile ilishapona saa nyingi. Anamwambia Thomas, gusa hapa, usiwe mtu asiyeamini tena, angalia makovu ya mikono yangu. Siku ya ngapi? Ya tatu. Jaribu kajitoboe na msumari, alafu siku ya tatu kama utaibuka unatuonyeshea kovu hapa. Sio kovu, ni kidonda, umelazwa hospitali. Wapendwa, kuna vitu unaviona hapa. Huyo ni Yesu pekee anaonyesha uweza na mamlaka ya kiungu. Haya, twende.